Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, wakati mwingine mzuri ninapokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim, kama kawaida studio niko na mchambuzi wetu Elvan Istambuli. Mada tutakayojadili leo ni kuhusu tamko la Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Joyce Ndalichako la kuzitaka mamlaka za NACTE pamoja na TCU, hii ni mamlaka ya vyuo vya elimu ya juu nchini, mamlaka ya vyuo vikuu kuhakikisha kwamba zinasimamia vizuri ubora wa elimu ambazo zinatolewa katika vyuo vikuu pamoja na vyuo vya ufundi. Kwa mujibu wa takwimu zilizopo ni kwamba TCU, hii mamlaka ya vyuo vikuu, imevifungia vyuo 19 Stambuli kwa mwaka huu wa 2017 2018, lakini NACTE imevifutia vyuo vya ufundi 20 ambavyo vinaonekana havina sifa ambazo zinastahili. Kwa hiyo inaonekana bado kuna tatizo la ubora wa hivi vyuo, hasa vyuo vikuu na vyuo vya ufundi. Unalizungumziaje hili?
Mimi ninachosema ni kwamba ni kweli serikali imevifungia hivyo vyuo, vyuo vikuu na vyuo vya ufundi, lakini tunajiuliza tumlaumu nani? Tumlaumu nani ndio swali kubwa, kwa sababu naamini kabisa kwamba hivi vyuo haviwezi vikawa vinadahili wanafunzi na kufanya kazi bila kukidhi matakwa ya mamlaka husika. Kwa hiyo sasa kama mamlaka husika inaacha hivi vyuo vinafanya kazi, alafu baadaye baada ya miaka kadhaa ndio wanaibuka tena kwenda kufanya inspection pale, ukaguzi, alafu ndio wanagundua kwamba kuna tatizo, alafu tunafunga pale.
Kufanya ukaguzi.
Kwa kusema kweli ni tatizo ambalo wao hizo mamlaka husika haziwezi kukwepa lawama, kwa sababu walitakiwa kufanya hivyo kabla kile chuo au hivyo vyuo havijaanza kufanya kazi, kwa sababu ya kuondoa usumbufu huu ambao unawapata sasa wanafunzi na wazazi wao.
Inawezekana kwamba kushindwa kusimamiwa vizuri kwa ubora wa elimu ya juu kwa TCU na NACTE kunasababisha sasa vyuo hivi ambavyo havina sifa kuzalisha wataalamu ambao hawana sifa, kwa hiyo kuwa na taifa ambalo lina wataalamu wengi ambao hawana sifa zinazotakiwa.
Ni mimi ninachosema ni kwamba kama wale ambao walifuzu au walihitimu kwenye hivi vyuo na vyuo vikuu na hivyo vyuo vingine alafu wakapata ajira, uwezekano mkubwa wa hao kutokuwa na umahiri wa kazi zao ni mdogo, kwa sababu wengi sana baada ya kumaliza vyuo vikuu wanaenda kuajiriwa kwenye kampuni binafsi au serikalini au mashirika ya umma au mashirika ya kimataifa. Sasa wakifika kule sasa wanakutana na watu waliobobea. Aliyebobea ni yule ambaye amefanya kazi ile ambayo ameisomea huyu mtaalamu kwa miaka mingi. Inawezekana yule naye ana degree au ana stashahada, lakini akawa ni mahiri zaidi na akamfundisha yule ambaye ametoka chuo kikuu jana. Kwa hiyo akawa na umahiri, akawa ni mbunifu, akawa na uwezo wa ushindani kwenye soko. Lakini hasara kubwa inakuwa kwa wale ambao akishamaliza kwenye hivyo vyuo ambavyo vina upungufu akaenda akakaa bila ajira. Kwa hiyo ninachoamini mimi ni kwamba wale wote ambao wametoka kwenye hivyo vyuo wakaenda wakaajiriwa kwenye taasisi ambazo zina wataalamu, hawana cha kupoteza.
Ni jambo ambalo liko wazi kwamba wazazi wengi wanakuwa hawaelewi sifa za vyuo, ya kwamba chuo hiki kimesajiliwa au chuo hiki kimesajiliwa ndio kimeruhusiwa kufanya udahili, na matokeo yake sasa wanawapeleka vijana wao, na vijana wengi nao wakitoka kidato cha sita wanakuwa hawaelewi sifa haswa ambazo zinatakiwa chuo kiwe nacho ili uweze kufanya nini, uweze kupata elimu ambayo ni bora. Inapotokea sasa kwa mfano tukio la hivi vyuo ambavyo vimefungwa, tumeona Tumaini Makumira Mbeya kimefungwa, lakini Kenyatta Arusha waliamua wao kufunga, lakini muda ambao wanafunga tayari kuna wanafunzi pale chuoni wanaoathirika wanakuwa ni wanafunzi. Unafikiri nini kifanyike ili kuzuia kabisa hali kama hii?
Cha kufanya pale ni serikali yenyewe ihakikishe kwamba kabla ya kupewa vibali husika, mamlaka husika zile zihakikishe kwamba hiki chuo ambacho tunakipa kibali kina ABCD. Lakini si mngoje au wangoje baada ya wanafunzi kuingia mle ndani alafu wanajua kabisa huu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, alafu ndo wanaangalia sasa mna ABC, hapana, anakuta AB C D E hana, anamwambia funga. Sasa pale kwa kweli inakuwa ni utaratibu mbaya sana, utaratibu ambao mimi naujua ambao unatakiwa Na hata wenyewe wahusika wanaujua ni kwamba chuo hakiwezi kufunguliwa bila kuwa na zile ABCD ambazo zinatakiwa au kuqualify kuwa chuo au chuo kikuu. Kwa hiyo wazingatie hayo. Wakizingatia hayo, mimi naamini kabisa kwamba haya mambo ambayo yanatokea sasa hivi hatuwezi kuyasikia au kuyaona.
Asante sana Elvan Stambuli kwa uchambuzi mzuri. Ni matumaini yetu kwamba tume zilizotajwa TCU, tume ya vyuo vikuu pamoja na baraza la elimu ya ufundi NACTE vitatekeleza kwa vitendo yale maagizo ambayo yametolewa na Waziri Joyce Ndalichako. Mpaka hapo hatuna la ziada katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na kurejesha studio namba 1 kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.